Zamani tunajua mkoa wa Geita matukio makubwa yaliyokuwa yanasumbua mkoa wa Geita ni mauaji ya wazee au mauaji ya imani za kishirikina. Sasa hali imebadilika. Katika miezi 6 kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu, watu waliouawa kwenye mkoa wa Geita ni watu 49. Kwa mchanganuo ufuatao, waliouawa kwa imani za kishirikina ni watu wawili kwa mkoa mzima kwa miezi 6 hii. Kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu, waliouawa kwa imani za kishirikina ni watu wawili. Lakini waliouawa kwa matokeo ya wivu wa mapenzi ni watu 10. Waliouawa kwa ugomvi wa kawaida tu, kugombana tu stendi, sio unagombea abiria, amechoma mtu kisu, watu 8. Waliouawa kwa matukio ya uhalifu, labda alikuwa anaiba mahali, anaiba labda ng'ombe, mbuzi, ni watu 3. Lakini waliouawa kwa ugomvi wa kawaida, ni watu 23. Sasa tunaona hali hii sasa, hali si nzuri. Hali hii sio nzuri wazee wangu. Tofauti na zamani kwa imani ya kishirikina, usukumani, usukumani, usukumani. Sasa hivi hali imebadilika kidogo. Imebadilika kwa sababu gani? Kwa sababu jeshi la polisi, kupitia kwa mkuu wa jeshi la polisi tumeunda kikosi kazi cha kushughulikia mauaji haya tu ya imani za kishirikina. Bado yapo lakini yamepungua sana. Sasa hili lingine hii la wivu wa mapenzi, watu kujinyonga, polisi hatuwezi peke yetu. Bado tunahitaji sana msaada wenu. Natambua mchango wenu, hasa nyie viongozi wa dini. Mauaji haya yamepungua si kwa nguvu ya polisi peke yetu. Kuna baadhi ya makanisa, baadhi ya misikiti mnakemea sana suala hili la imani za kishirikina. Mwenyezi Mungu anakataza, vitabu vyote vya dini vinakataza vitu kama hivyo. Kwa hiyo mnakemea. Kwa hiyo sisi polisi kwa vikosi vyetu tulivyovianzisha na nyie kwa kukemea haya, ndio maana mauaji ya imani ya kishirikina yamepungua. Lakini hapa naomba niwasomee kwa miezi 6. Miezi 6 tu. Hebu naomba niletee mpaka tafuta mpaka mwezi wa kwanza. Mpaka mwezi wa kwanza. Kwa miezi 6 watu walijinyonga. Kwa miezi 6 tu watu 28. Kwa hiyo kwa miezi 7 watu walijinyonga. Kwa miezi 6 kuanzia mwezi wa 6 mwaka jana mpaka tarehe 22 mwezi wa 12 watu walijinyonga watu 28. Sasa nitawasomea wamenyonga kwa sababu gani? Samahani, nataka mjue tu ukubwa wa tatizo. Niwasomee tu baadhi, sitasoma yote lakini niwasomee tu baadhi. Mfano, tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka jana majira ya saa 12 asubuhi katika kitongoji cha Swea, kijiji cha kata ya Izunya, tarafa ya Msalala, wilaya ya Nyang'hwale, mkoa wa Geita, Rebecca Benjamin miaka 17, mama wa nyumbani, mkazi wa Karumwa, alifariki dunia kwa kujinyonga baada ya kujinyonga hadi kufa kwa kutumia kamba iliyosukwa kwa chandarua kwenye kenchi ya nyumba yake. Kiini cha tukio hilo ni msongo wa mawazo. Awali marehemu alikuwa analalamika kwa nini kila akiolewa anaachika, na tayari alikuwa ameachika mara 3. Swala hili si polisi hatuliwezi. Tunahitaji msaada wenu sana. Lakini tukio lingine ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka jana saa 11 dakika 40 huko katika kitongoji cha Ilamba, kijiji cha Shenda, kata ya tarafa ya Masumbu, wilaya ya Mbogwe, mkoa huu wa Geita. Sunzu Kagie au Kasumuni, miaka 51, mkazi wa Ilamba, alijiua kwa kujinyonga kwenye mti wa mwembe kwa kutumia suruali yake. Chanzo cha tukio hilo ni baada ya kuona maiti ya kaka yake Aitwaye Fidelis Kagie alifariki tarehe 25 mwezi wa 6 katika hospitali ya Charles Kurwa iliyoko Runzewe na kuleta kijijini kwao tarehe 27 mwezi huu wa 6. Aliona tu maiti ya kaka yake akaamua kujinyonga. Naendelea wazee wangu. Tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka jana huo, majira saa 5:15 katika kitongoji cha Msasa B kilichopo kijiji cha Msasa kata ya Runzewe Magharibi tarafa ya Siloka wilaya ya Bukombe mkoa wa Geita, Abdalla Kubingwa miaka 35 mkulima Msasa alikutwa akiwa amejinyonga juu ya mti kwenye shamba lake kwa kutumia kamba ya chandarua. Mwili wake ulikutwa umeharibika vibaya. Kiini cha tukio hilo ni kukata tamaa kutokana na kuugua kwa muda mrefu. Naendelea wazee wangu. Tarehe 20 mwezi wa 7 majira ya saa 1:30 asubuhi katika kitongoji cha Mwingiro tarafa ya wilaya ya Nyang'hwale mkoa wa Geita, Tego Luchagula miaka 37 Msukuma mpakani wa Mirumbe Mpimbwe mkoa wa Katavi aligundulika kujinyonga kwa kushuka kwenye chenji cha nyumba ukweni kwa marehemu. Kabla ya kifo chake alifika ukweni kwake kwa lengo la kumfuata mkewe, ikatokea kutokuelewana, akaamua kujinyonga. Tarehe 2 mwezi wa 8 katika mtaa wa Mseto kata ya Kalangalala tarafa wilaya mkoa wa Geita, Sofia Charles Odipo miaka 23 mkazi wa Mseto alijinyonga kwa kamba mpaka kufa chumbani kwake baada ya kwenda hospitali kupima afya yake mara mbili na kugundulika kwamba ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tarehe 11 mwezi wa 8 saa 12:40 kijiji cha kata ya Nyarugusu Busanda wilaya mkoa wa Geita, Mariamu Warioba miaka 68 alifariki dunia baada ya kujinyonga hadi kufa kwa kutumia kipande cha kitenge kwenye mti katika msitu wa kituo cha afya cha Nyarugusu. Marehemu alikuwa na matatizo ya akili. Huyo sawa. Kata tarehe 13 mwezi wa 8 kata ya kitongoji cha Muungano kata ya Bulangwa wilaya ya Bukombe mkoa wa Geita, Manumbu Ngasa miaka 38 alifariki baada ya kujinyonga kwa kutumia kipande cha kanga alichofunga kwenye dari ya nyumba yake, lakini marehemu hakuacha ujumbe wowote. Haya, tukio lingine lile tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka jana, kijiji cha Nyangomango kata ya Ilemela tarafa ya Kachwamba wilaya ya Chato, Sheria Misungwi au Mangugu miaka 47 alifariki kwa kujinyonga shingoni kwa kamba ya katani akiwa chumbani kwake, lakini hakuacha ujumbe wowote. Haya, mwingine tena huyo hapa. Kwa hiyo kuna mfululizo wa matukio haya, mfululizo mfululizo mfululizo. Haya, tukio lingine tarehe 30 mwezi wa 8, sitamaliza yote, tuchukue muda kidogo. Tarehe 30 mwezi wa 8 majira saa 4 asubuhi maeneo ya kijiji cha Bunegezi kata ya Ihananilo tarafa ya wilaya mkoa wa Geita, Sada Ndegea miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Sinakwenda alikuta amefariki dunia kwa kujinyonga kwa kamba ya mti kwenye mti wa mtundu. Chanzo cha kifo hicho ni kwamba marehemu alikuwa analazimishwa kwenda kijiji cha Sinakwenda kusoma shule kwa miguu baada ya baiskeli yake kuharibika, ndipo alipokasirika na kwenda kujinyonga. Sasa mtoto wa miaka 14. Haya, tarehe 23 mwezi wa 9 katika kijiji cha Salagulwa kata ya Nyamilolelwa tarafa ya Mutundwe wilaya ya mkoa wa Geita, Jafet Hamisi miaka 26 alikuta amejinyonga chumbani kwake kwa kutumia shuka lake la kujifunika. Chanzo cha kifo hicho ni mgogoro wa kifamilia.